Mungu hufika wakati hali ni mbaya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoona hali yako ikiwa mbaya kabisa, huo ndio wakati Mungu anafika. Na hapo ndipo time ilifika Lazaro akiwa amekufa na ananuka, na Yesu anaitwa, lakini hakuna shughuli. Wakati hali ilikuwa mbaya kabisa kwake, hapo ndipo alifika na miujiza ikafanyika. Watu wengi wanafikia mahali wanaona ni kama wanaomba maombi hayaendi, na wengine huwa wanataka waombe wajibiwe hapo kwa hapo. Lakini wakati unapoendelea kuomba, unapoendelea kumwamini Mungu, unapoendelea kufanya ibada, Mungu anafika kwa wakati wake. Maana wakati unaona hali ikiwa mbaya kabisa, na useme mimi sitaacha kuomba, mimi sitaacha kumwamini Bwana, mimi sitaacha kumtumikia Bwana, Mungu anafika na anatenda maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama alikuwa anasema, alikuwa analia usiku na mchana, lakini akiingia kwa ibada alikuwa anasikia ni kama anadungwa sindano. Maana wakati neno la Mungu likifika kwake, alikuwa anasikia anahudumiwa na anapona na anakuwa sawa na anapata nguvu, kwa kuwa hali ilikuwa mbaya. Lakini pale tukimwambia usiache kumwamini Bwana, usiache kumwomba Bwana, hata kama hali ni mbaya, Mungu atafika kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakiona ndoa imeisha, kwa nyumba hakuna chakula, na wengine kujisukuma kwa mambo istahili. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi wakati ninapoona hali ikiwa mbaya kabisa, huwa naenda magotini pa Bwana. Wakati ninapoona watu wakilalamika kunihusu, maana ukiwa na nyota lazima watu walalamike juu ya maisha yako. Ukiwa na nyota lazima upigwe vita. Ukiwa na nyota lazima utakataliwa. Ukiwa na nyota lazima watu watasema wewe si wa Mungu. Lakini ukiendelea kufanya ibada, uendelee kuamini Bwana na uendelee kumwomba Bwana, katikati ya hali wataona Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja tuingie kwa kitabu ni kile cha John chapter 11. John chapter 11. Tuanzie mstari wa kwanza. Tuone pale Mungu anasema nini. Biblia inasema neno la Mungu ni sauti ya Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe kwa wale wanaoamini tu. John chapter 11 verse 1. John chapter 11. Kitabu ni kile cha Yohana kifungu cha 11. Tutaanza mstari wa kwanza. Na topic yetu inasema Mungu hufika wakati ni mbaya kabisa, wakati hali ni mbaya kabisa. Hapo ndipo Mungu anafika kwa maisha ya watu wake. Sijui ni imani huwa anapima ama ni nini. John chapter 11 verse 1, ama ukipenda Yohana kifungu cha 11. Tutaanza mstari wa kwanza na Mungu atatenda kabisa. Biblia inasema hivi: basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Mstari wa pili, ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana maharamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Mstari wa tatu, basi wale mahumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Mstari wa 4, na Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kwamba tuko mwezi wa 4, na mwezi wa 4 unamaanisha ufufuo, lazima mambo ifufuke kwa maisha yako. Kwa yule mtu anayeamini Mungu, hata kama ameombewa mara ngapi, aendelee kuamini Bwana. Na hapa kukawa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Lazaro.
Na Lazaro hatumuoni tena, tunamsoma kwa Biblia. Wewe na mimi ndio Lazaro wa siku ya leo. Na yule Lazaro tangu ikafika akawa mgonjwa sana. Na hali ikaendelea, kukawa kuna dada yake, hata yeye alikuwa anamtumikia Bwana, aliyempaka Yesu mafuta miguuni na akampanguza na nywele zake. Ni familia ilimpenda Bwana hata kama hali ilikuwaje. Na yule dada yake Lazaro akatumana kwa Yesu, akasema Yesu aambiwe ya kwamba anayempenda Lazaro hakika ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaomba wakati hali ni mbaya, na wakiona kidogo ni kama Mungu hatendi, imani yao inaenda chini. Ongezea imani, Mungu atafika. Wacha tuendelee na kuona. Maana Yesu alisema ugonjwa huu si wa mauti. Mstari wa 4 unasema ugonjwa huu, shida ile uko nayo si shida ya mauti. Yale mateso naona si mateso ya mauti. Kukosa fedha haukosi, ni kwa ajili ya Mungu aweze kujitwalia utukufu. Kuna mambo huwa inakuja kwa maisha yako, Bwana akutafutia ushuhuda. Ushuhuda utatoa wapi wewe? Yaani utaambia watu nini? Kuna wimbo unasema nitaambia watu nini? Sababu hata ukiomba Yesu anakuona, lakini wakati situation inaendelea kuwa mbaya kabisa, Mungu huwa anakuangalia ndio ikiwa mbaya kabisa afike. Yesu akasema ugonjwa huu si wa mauti. Ugonjwa huu ni kwa ajili ya Mungu aweze kujitwalia utukufu. Hali uko nayo si hali ya mauti. Mungu hawezi kubali ukufe. Vita uko nayo si vita ya kushindwa. Mungu hawezi kubali ushindwe. Unaomba na unaona ifanyiki, lakini Yesu hawezi kubali ushindwe. Hiyo situation uko nayo, hata kama iko haje, hata kama milima iko haje, huwezi ukashindwa. Bora unaendelea kuomba. Ni kwa ajili ya Mungu aweze kujitwalia utukufu wakati atafanya. Maana kuna time itafika Yesu afanye. Akifanya yeye anajitwalia utukufu, utukufu unamrudia, na watu wanaona Mungu wako, wanasema hakika kanisa hili anaenda iko na Mungu, yule Mungu anamwabudu, hakika ni Mungu aliye hai. Lakini hutaki Mungu atafute ushuhuda kwako. Kumbalia Mungu atafute ushuhuda kwako. Hali uko nayo si hali ya kukuumiza. Hiyo hali ni kwa ajili ya maadui kwanza waongee, waongee, wamalize. Wakimaliza naye Mungu anaanza yake kwa maisha yako. Naye Mungu akianza yake ataipeleka mpaka yeye Mungu apewe utukufu. Maana Mungu akifika mapema hatapewa utukufu. Wakati Mungu atafika mapema hakuna ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna time nilikuwa naomba Mungu naona ni kama siki. Yaani mkesha naomba hali fulani, hali fulani yenye siwezi sema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiendelea kuomba Bwana anasema hali hii si hali ya uteseke uishe, na kutafutia ushuhuda mtumishi wangu. Mungu ananiambia na kutafutia ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna time nilikuwa naenda kwa nyumba ya mamangu nikiwa sina hata sukari, sina chochote, sina hata nini. Lakini Mungu anasema endelea kunitafuta, hali hii haitadumu milele, naendelea kukutafutia ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Hey, tuone mstari wa 5. Na Yesu alimpenda Martha, mstari wa 5, na umbu lake na Lazaro. Mstari wa 6, basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwepo. Kisha baada hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Mstari wa 8, wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Mstari wa 9, Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Mstari wa 10, Bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Mstari wa 11, aliyesema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yenu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. 12, basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Mstari wa 13, lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, Yesu aliitwa wakati Lazaro alikuwa mgonjwa. Martha akasema Yesu ambiwe ya kwamba anayempenda wezi ni mgonjwa. Lakini Yesu akasema ya kwamba ugonjwa ule si ugonjwa wa mauti, ni ugonjwa wa Mungu aweze kujitwalia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akaendelea na shughuli zake. Kuna watu wanaweza kuwa wanamuita Bwana hata kwa ya madhabahu, na wanaona ni kama Bwana afiki. Bwana kwanza ni kama hata ashughuliki. Bwana ni kama ajibu maombi. Na ni kwa kuwa Mungu anaiacha hivyo, ndiposa wakati atatenda ajitwalia utukufu. Mungu alikuwa anangojea mpaka hali ya Lazaro ikawa mbaya kabisa. Time ikafika akakufa. Kuna mtu mambo yake hata imeisha. Imeisha kabisa. Kazi umefutwa, fedha hakuna, kuna mambo alikuwa anatarajia hakuna. Lakini ujue ya kwamba wakati Lazaro alikuwa mgonjwa, Yesu hakuenda. Yesu kuna time utaona afiki, na kuna time atafika. Hali ikiwa mbaya, Yesu anafika. Lazaro akakufa, wakaona amekufa, hali ikawa mbaya kabisa. Yesu anafika wakati hali ni mbaya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikuwa tunajenga haya madhabahu, hali ikiwa mbaya kabisa, kuna korona, na yule mwenye kule juu anasema muame, muondoke hapa, na kwa akaunti ya hekalu hakuna hata chochote. Pale ndipo tukimwomba Bwana akasema nitafika, endeleeni kuomba. Kumbe Mungu alifika wakati hali ilikuwa mbaya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akafika, pesa ikakuja wakati hali ni mbaya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14 unasemaje? Basi hapo Yesu akamwambia wazi wazi, Lazaro amekufa. 15. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuweko humo, ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. 16. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tupe pamoja naye. 17. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwemo kaburini yapata siku 4. 18. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi. 19. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Mstari wa 20. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati waliposikia Yesu anakuja, maana Yesu anakuja kufufua Lazaro wakati mambo imeharibika. Wakati unaona mambo ikiwa imeharibika, biashara imeharibika, ndoa imeharibika, afya imeharibika, hapo ndipo kiendelea kumuita Bwana. Bwana huwa anafika kwa maisha yako. Lazaro akawa amekufa, tena ako kaburini, imefika siku ya 4, lakini hawaoni kama atafufuka. Kuna watu hawaoni kama mambo yako itafufuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati hali ya huduma hii ilikuwa mbaya kabisa. Hata watu wa nyumbani walikuwa wametukataa. Wacha hivyo na waona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuona sign yoyote. Hawakuona Mungu yoyote. Hawakuona kama Yesu atatenda. Lakini mtumishi wa Mungu akawa anaongeleshwa na sauti ya kwamba tuendelee kumuita Bwana, ipo siku atajitwalia utukufu. Na kweli Mungu alifika wakati hali ilikuwa zito kabisa.
Endelea kusonga mbele. Pokea neema kusonga mbele. Pokea neema kumuita Bwana. Pokea neema kuendelea na maombi. Kuna watu wanasikia wamechoka sababu wako jangwani. Pokea neema kutiwa nguvu, miguu yako ikatiwa nguvu, usonge mbele, maana wakati hali ni mbaya kabisa utamwona Bwana. Usingojee Mungu na njia moja. Usingojee Mungu kutoka njia moja. Ambia Bwana, niko hapa, nataka nikuone. Wakaona Lazaro amekufa, lakini wakati Martha aliposikia ya kwamba Yesu anakuja, akaenda akamwambia, hakika ungekuwa mahali hapa ndugu yangu angekufa, lakini najua kwamba utatenda. Hakujua kwamba wakati hali ni mbaya, wakati Lazaro ako kaburi, wakati ananuka, pale ndipo Mungu akifika, hali ikiwa mbaya, ndipo miujiza itaonekana. Pokea neema Yesu aonekane kwako wakati situation yako ni mbaya kabisa, na wakati mambo yako inanuka. Oh, kuna mambo naona ikinuka pia. Usiache kumuita Jehova hata kama watu wote watakukataa. Usiache kumuita Bwana hata kama hali yako itanuka. Inuke kabisa. Watu wakukatae, watu wakudharau, usiache kumuita Bwana, maana wakati hali itakuwa mbaya kabisa, hapo ndipo Mungu atafika. Pokea neema kumwona Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuendelee kusoma pale 22. Lakini hata sasa najua ya kuwa yote utakapo muomba Mungu, Mungu atampa. 23. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Kuna mtu mambo yake itafufuka. Yesu akamwambia Martha, ndugu yako atafufuka. Hata yeye alishangaa, afufuke aje? Mtu ambaye ananuka siku hii ananuka, ako kaburini. Lakini Yesu anamwambia Martha, ndugu yako atafufuka. Kuna mambo itafufuka mwezi wa 4. Kuna mambo imekufa kwako, hata kwa hii huduma, hata kwa maisha yetu. Kuna mambo inaonekana imeisha kabisa, imezikwa, inanuka. Hiyo ndoa hakuna, huyo mama hawezi oleka, amezeeka. Huyo mzee hawezi barikiwa, amezeeka. Huyo mama hawezi fanya hii, hiyo imeisha, hiyo imenuka, hiyo ndio kunuka. Lakini wakati mambo inanuka, Yesu atafika. Yesu atafika. Pokea neema, Yesu afike. Baba afike kwa maisha yako. Wacha tuone kukawa haje. Mstari wa 25, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminiaye mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. 26. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasandiki hayo? Mstari wa 27, akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, mwana wa Mungu yule aliye ulimwenguni. 28. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake, akamuita umbu lake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Mwalimu ni Yesu. 29. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Naye Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. 31. Basi wale Wayahudi waliokuwepo na Mariamu nyumbani walimfariji walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Wacha turuke twende 33. Wacha twende 33. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana na yeye analia, aliungua rohoni, akafadhaika roho yake. 34 akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. 35 Yesu akalia machozi. 36 Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
37. Basi wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfufua macho yule kipofu hakuweza kumfanya hata na huyu asife? Ehe, basi Yesu hali aliungua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe liliwekwa juu yake. 39. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nilijua ya kuwa wewe unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akishasema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni, mwache haende zake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hali ilikuwa mbaya kabisa, wakati Martha aliona hakuna chochote, wakati Mariamu aliona ndugu yangu ameenda, wakati unaona hakuna kitu niko nayo, nimezeeka, nimeisha, kazi yangu imeisha, hapo ndipo Mungu anaingililia. Wakaona imekwisha tu, wakakaa mahali pale, wakamtumana Yesu. Yesu akawa na shughuli. Kuna mtu huwa anamuita Bwana na anaona ni kama Bwana afiki, hata akiombewa anaona ni kama maombi hayasikiki. Lakini nakwambia ya kwamba endelea kumwomba Bwana, maana Bwana atafika kwa wakati wake. Wakati Yesu atafika, watu watashangaa, shetani atashangaa, maana Mungu anafika wakati hali ni mbaya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Walipo Yesu wakati ulipofika, akaenda Bethania, akafika Bethania, akapata ya kwamba Lazaro amekufa, ni siku 4, ako kaburini, ananuka, mpaka watu wanasema ananuka. Lakini Mafarisayo, maana hakuna siku Mafarisayo watakosa, hakuna siku maadui watakosa maneno ya kuongea juu ya maisha yako. Wakasema huyu kuna mambo alifanya kwa mtu fulani hakuwa na macho, ule kipofu alimfanya, kwa nini naye asifufue huyu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati maadui wataachiliwa tu waongee, wakudhihaki, wakutusi, waongee mambo mabaya, lakini wakati hali itakuwa mbaya, Yesu atafika ajitwalie utukufu. Pokea neema kumwona Bwana. Pokea neema kumwona Bwana. Kuna mtu atamwona Bwana mchana leo. Kuna mtu atamwona Bwana mwezi wa 4. Kuna mtu atamwona Bwana mwezi wa 4. Mungu atafika wakati hali unaona ikiwa mbaya. Wakati Lazaro alikuwa amekufa tena ananuka, Yesu akafika kaburini, akasema Lazaro njoo, Lazaro njoo. Lazaro akaamuka. Alipoamuka pale akiwa amefungwa sanda, oh, watu wakashangaa. Kuna mambo yako itafufuka. Kuna mambo yako itafufuka. Kuna mambo yako itafufuka mara tena. Kuna watu wanasema imeisha. Kuna watu wanasema imeisha. Kuna watu wanasema hautawahi barikiwa, hautawahi inuliwa, hautawahi penya, hautawahi oleka, hautawahi kuwa na fedha, hautawahi, hautawahi. Shetani anakusingizia mambo nyingi kinyume na maisha yako, lakini wewe endelea kuomba Bwana. Pokea neema kuendelea kumwomba Bwana katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema kuendelea kumwamini Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Martha wa siku ya leo na wewe ni Mariamu wa siku ya leo. Pokea neema kuinua imani tu, maana Jehova anasema siku ikifika, hata kama hali itakuwa mbaya, hata kama hali itakuwa mbaya, Yesu atafika katika jina la Yesu Kristo. Kuna wakati Yesu atafika, maana kuna mtu hata ameshuhudia akasema Yesu alifika kwa maisha yake akashangaa, akashangaa, na hivyo ndivyo itakuwa kwako. Kuna wakati Yesu atafika kwa maisha yako, wende ikawa Anaandaliwa. Kuna mtu anaendelea na kuandaliwa lakini ajui. Kuna mtu anaendelea na kuandaliwa lakini ajui. Wewe songa mbele tu, maana wakati hali utaona ikinuka, kuna mtu mambo yake inanuka, anasema hii imeisha. Haijaisha, haijaisha. Haujamalizana na Bwana, haujamalizana na Bwana. Saa hii ndio umeanzana na Bwana, haujamalizana na Bwana. Pokea neema kuongezea imani, pokea neema kuongezea imani, maana Yesu atafika na atatenda miujiza katika jina la Yesu Kristo. Simama na miguu yako, songea kwa madhabahu. Simama na miguu yako, songea kwa madhabahu. Maana wakati unaona situation yako ikiwa mbaya kabisa, hapo ndipo Yesu atafika na kutenda maajabu. Wakati utaona umekataliwa, wakati utaona hakika hakuna kitu kinaendelea kwangu, hapo ndipo Mungu atatenda maajabu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Songea kwa madhabahu, endelee kumuita Bwana. Songea kwa madhabahu, endelee kumuita Yesu. Oh, mwambie Bwana niko hapa. Fika Bethania, fika Bethania, fika Bethania katika roho, fika Bethania katika roho, fika Bethania katika roho. Oh, fika Bethania. Mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, maana kilichokufa kitafufuka, kilichokufa kitafufuka, kilichokufa kitafufuka, kilichozikwa kitafufuka, kilichokufa kitafufuka. Walisema hutawahi oleka, walisema hutawahi barikiwa, walisema hutawahi inuliwa. Endelea tu kumwamini Bwana, maana Bwana huwa anafika wakati hali inaonekana ikiwa mbaya kabisa. Wakati hali ya Lazaro ilionekana ikiwa mbaya kabisa, akiwa amekufa, akiwa kwa kaburini, yapata siku ya nne, hali ilikuwa mbaya kabisa. Hata Mafarisayo wakaona huyu ameisha, huyu hawezi fufuka. Lakini hali ikiwa mbaya hivyo kwa Lazaro akiwa amekufa, Yesu akafufuka, akafika, akafufua. Yesu akafika akanena ufufuo. Na hivyo ndivyo itakuwa kwako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ndivyo itakuwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Kuna hali unaona ikiwa mbaya kabisa, kuna hali unaona ikiwa inanuka, kuna hali unaona ikiwa mbaya, unashindwa ufanye kitu gani. Cha maana inua imani, cha maana usiache maombi, usiache maombi na usiache kumuita Bwana, maana Bwana atatenda. Usiache kumuita Bwana, maana Bwana atatenda. Maana yule Martha hakuacha kumwamini Bwana. Hata alipomwona Yesu akamwambia Yesu, ungekuwa mahali hapa ndugu yangu Lazaro angekufa. Lakini Yesu akaambia yule Martha, Lazaro atafufuka. Hakuweza kuamini, hakuweza kuamini, maana Mungu anafika wakati hali ni mbaya kabisa. Hapo ndipo Yesu huwa anafika na anatenda miujiza. Oh, Baba, fika mahali hapa, fika kwa huduma hii Yesu. Fika Yesu wa milele Bwana, fika kwa maisha ya watumishi wako mara tena, mara tena Baba, mara tena, mara tena Yesu Raba, mara tena fika kwa ya madhabahu, mara tena Yesu fika, fika kwa kila situation Bwana, kwa kila hali fika Yesu, fika tukakuone mfalme ajabu. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako Baba tukakuone, nyosha mkono wako. Wakati Baba tunaona ni kama hatuwezi panuka, ni kama hatuwezi inuka tena, ni kama Bwana, ni kama kuna mambo haiendi vizuri, ni kama kuna mambo haifanyiki. Yesu nasema utafika. Oh, fika my Father, fika kwa maisha ya watumishi wako, fika Yesu, fika, fika Bwana, fanya Bwana, nyosha mkono wako malapa katika ibada ya leo Bwana, nyosha mkono kwa yule mzee, nyosha mkono wako kwa yule dada, nyosha mkono wako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ulipofika Bethania, oh, ulifufua kile kilikuwa kinanuka na kile kilikuwa kimezikwa already. Wakati ulifika Bethania, fika kwa huduma Yesu, fika kwa nyumba yangu Bwana, fika kwa anga yangu Bwana, fika kwa utumishi huu, fika kwa utumishi huu, fika Yesu kwa shirika hawa. Chochote kinanuka, chochote kimezikwa, oh my Father, fufua Yesu, fufua Baba, fufua Baba Yesu, fufua.
Maana hakika wewe ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Rikamakatarabozeketere. Kinywa chako weka maombi, kinywa chako weka maombi. Kuna mahali utafika wewe mwenyewe ukijiombea. Kuna time inahitajika maombi yako na nguvu yako. Kuna time inahitajika nguvu yako. Kuna time inahitajika maombi yako. Ndipo muone Bwana katika jina la Yesu Kristo, Yesu wa mbinguni Bwana. Oh my Father, ulifika Bethania, fika kwa huduma hii, fika kwa hekalu hili Bwana, fika mahali hapa Yesu, fika kwa madhabahu ya Bwana, fika kwa huduma hii Yesu. Oh my Father, sikia kilio cha watumishi wako, sikia kilio cha yule mama, sikia kilio cha yule dada Yesu, sikia kilio cha yule mzee uliyefufua Yesu. Fufua Bwana, fufua karama za rohoni, fufua karama za rohoni, fufua karama za rohoni, fufua karama za rohoni zaidi Yesu wa mbinguni Bwana, fufua huduma zaidi mfalme ajabu, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Fufua kile kilizikwa, maana hakika wewe ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo, Yesu wa mbinguni.